Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Kipindi hiki ni cha mpangilio wa maswali na majibu, maswali ambayo wewe mpenzi mtazamaji huenda ukawa nayo kuhusu maisha, upweke, Mungu na maombi. Mgeni wetu hii leo ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Karibu Martha.
Shukran Amir.
Basi kabla hatujaendelea sana, ningependa tuweze kuomba pamoja. Ningependa tuombe pamoja. Mungu Baba, asante kwa uwepo wa ndoa. Tafadhali tusaidie tunapojifunza lugha tofauti za upendo na jinsi tunavyoweza kutumia kuimarisha ndoa zetu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Mapenzi ni nini?
Kuna mapenzi tofauti tofauti. Unajua hata Mungu ana mapenzi nasi, ambapo ni upendo tunaita agape.
Naam.
Yaani upendo, anakupenda hata kama umpendi, anakupenda vile ulivyo. Alafu kuna mapenzi ya kihisia pia ambayo mme na mke wanapendana.
Naam.
Yani hayo yote ni tofauti za mapenzi. Ningependa kusoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 4 kifungu cha 10. Neno la Mungu lasema hivi: na huu ndio upendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi hata akamtuma mwanawe awe sadaka ya kulipia dhambi zetu. Basi huo ni upendo wa uhakika. Yaani haikufaa tumpende Mungu, lakini alitupenda tu hivyo hivyo. Basi kuna hayo mapenzi, hiyo ndio upendo, hiyo ndio upendo, hiyo ndio mapenzi yaliyo dhati.
Naam.
Naam.
Kupatana kimwili kunaweza pia kuwa sehemu ya upendo.
Kabisa, hiyo ni upendo ambaye Mungu mwenyewe aliumba, na hiyo nitasema ndio kabisa. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 kifungu cha 24 yasema hivi: ndio maana mwanaume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja. Yaani wakishaambatana wanakuwa mwili mmoja, yaani kitu kimoja. Sana sana unasikia kwa ndoa watu wakinena maneno hayo, na hiyo ndio kumaanisha kwamba ni jambo Mungu alikubali. Mungu nitasema aliweka muhuri akisema ndio, inafaa kuwa hivyo. Unajua pia tukisema kweli Mungu aliweka muhuri, lakini inafaa kuwa muhuri katika ndoa. Ndiyo amekubali ndani ya ndoa, si vile kwa mitandao ama vile tunaona huko nje watu wanaona ni sawa kufanya uhusiano ya kimwili kabla ndoa. Hiyo ni kosa kubwa mbele ya machoni mwa Mungu.
Kuna lugha ngapi ambazo ni za upendo?
Amiri, kuna nyingi, lakini tutaangazia labda tano.
Aha.
Ambayo itatusaidia kujua kweli uhusiano huu wa upendo nini hizo zote.
Umeelezea kuhusu lugha za upendo. Lugha hizi tano za upendo ni zipi?
Kwanza kabisa ni maneno ya uthibitisho, ambapo unathibitisha upendo wako kwa mwenzio. Ya pili ni wakati ulio bora. Unachukua muda kuwa na mtu. Manake ukimpenda mtu utampa nafasi katika maisha yako. Ya tatu ni kuzawadiana. Ukipewa zawadi saizi utafurahi, utajua wapendwa. Basi hiyo ni njia ya tatu. Ya nne ni kuhudumia mtu kwa upendo, ambapo unaweza mpigia pasi nguo, mpikie chakula, hata mvue viatu. Unajua kuna njia nyingi tofauti. Alafu ya tano ni kumkumbatia mtu, yani kumpenda mtu. Unaweza mshika mkono, unaweza kumkumbatia. Hayo yote ni upendo.
Hivi una uhakika kwamba lugha ya upendo ni tano tu? Kwa sababu mimi nahisi kwamba zipo nyingi.
Kwa kweli zipo nyingi, lakini hizo tano ni muhimu. Ukishika hizo tano basi utakuwa sawa.
Aha. Wazo au mbinu hizi tano za kuonyeshana lugha ya mapenzi zilitoka wapi?
Basi kuna daktari ambaye anaitwa Daktari Gary Chapman ambaye ni msomi wa Biblia na pia mshauri wa mambo ya ndoa ambaye ameandika vitabu kuhusu hii maneno kuhusu upendo na kuhusu ndoa. Basi ndo zimetoka hapo.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo yeye ndo anatueleza kuhusu lugha hizi tano za upendo Naam.
ambazo ni muhimu. Ndio zipo nyingi lakini hizi tano ni muhimu
katika kuboresha upendo wa kila siku.
Kabisa.
Naam. Ni nini haswa maana ya maneno ya uthibitisho?
Ni maneno matamu, maneno ya kuvutia, maneno yani ya kukutia ladha katika upendo.
Naam.
Na tunasoma haya katika kitabu cha Mithali mlango wa 18 kifungu cha 21. Yasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sasa ulimi wako ndo wa kutoa maneno matamu. Unaona yaleta matunda matamu, maneno matamu.
Naam.
Basi hiyo ndo maana yake. Mambo mazuri, mambo ya kutabasamu, mambo ya furaha.
Naam. Aha.
Naam.
Pengine unaweza kutupatia mfano wa maneno ya uthibitisho ambayo tunaweza kutumia kwa wapenzi wetu.
Kuna mengi. Unaweza kumwambia we ni mrembo.
Aha.
Una nguvu, na kuona una nguvu, yani mwanaume mkamilifu.
Naam.
Unaweza sema nakupenda chakula chako.
Naam.
Pia napenda jinsi unavyonitazama.
Aha.
Kuna mengi, napendezwa na kuwa na wewe katika maisha yangu.
Naam.
Lakini pia tunafaa kuwa waangalifu sana, manake katika ndoa unajua mke anaweza kuja kupikia chakula hapo ametilia chumvi imezidi, imepita kiasi, na wewe unamkemea mbele ya kila mtu na watu wameketi hapo, hata unamkemea, kuna njia unaweza mwambia polepole. Ama umeona mme wako amevaa koti ambalo koti iko vile vile ni kama imeliwa na ng'ombe na huipendi. Unasema si lazima umwambie we umevaa nini leo, hapana. Kuna huo ulimi wako huo ya maneno mazuri. Unaweza nenda unamwambia mme wangu, tafadhali hebu nitoe hii nikupe hii, inakaa nzuri. Labda itakutoa vizuri.
Aha.
Basi hapo usharekebisha badala ya kumkemea.
Naam.
Pia chakula unaweza kula umwambie njoo siku nyingine nipike nawe, Ataona kwamba ameharibu chakula.
Naam.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kuchukua mapumziko mafupi alafu tutarejea. Lakini iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza tutumia ujumbe mfupi kwenye namba 0721 97 0520. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya email au barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Karibu tena mpenzi mtazamaji, baada ya kipindi hiki cha mapumziko. Kipindi hiki ni cha maswali kuhusu maisha ambayo tunajadili mengi, na mgeni wetu hii leo ni Bi Martha Mwakazi Rombe. Ni nini maana ya wakati ulio bora?
Wakati ulio bora ni labda wakati unapumzika, wakati unasoma kitabu, wakati unakula, lakini pia wakati muhimu ama mnaenda kwa sinema, mnaenda kuangalia sinema, huo ni wakati bora. Pia pahali pa mazungumzo tu, unaweza keti nje, muwe na gumzo, muongee. Unajua ni muhimu sana katika uhusiano kuwa na maongezi ambapo ni muhimu kukusaidia. So mkiongea sana mnagundua mambo mengi. Sasa hiyo ndio wakati muhimu.
Kwa hivyo ni wakati wa nyinyi kuwa pamoja na kufanya mambo kwa umoja.
Ndio. Kabisa.
Naam. Pengine unaweza kutueleza jinsi tunavyoweza kupeana muda bora kwa wapenzi wetu.
Kuna mengi mnaweza fanya, matembezi ya pamoja, kula pamoja, kufanya kazi pamoja, ikiwa shambani, ikiwa nyumbani, mko pamoja, kupika pamoja, kucheza pamoja, kucheza michezo pamoja. Yaani kuna mambo mengi unaweza fanya pamoja. Hayo yote ni muhimu.
Naam.
Naam.
Kuwa na wakati mwema, wakati muda na mpenziwe ni muhimu sana. Manake inajenga siku za usoni. Manake mmekaa pamoja, mnaelewana na mnaweza kunongonezeana na kuongea mambo ya undani. Basi inasaidia siku za usoni. Naam.
Mbona upokeaji wa zawadi inakuwa lugha ya kimapenzi?
Swala kuu sio kupokea zawadi, manake mtu yote anaweza kupa zawadi. Lakini umuhimu ni nia gani umepewa zawadi. Manake kwa wapenzi, zawadi unapewa labda ni pete ile umevaa mkononi, na umuhimu wake ndio nini? Ama nia ya kupewa pete hicho ni nini? Hiyo ndio muhimu. Unaweza hata mimi naweza kuwa adui wako nikupe zawadi ambapo itakuja kuleta maafa baadaye. Lakini umuhimu kwa mapenzi ni nia. Nia gani umepewa kikombe, nia gani umepewa rinda, nia gani hiyo, nia ni gani? Huo ndio umuhimu.
Kwa hivyo kinachothibitisha mapenzi sio zawadi, bali nia ya kutoa hiyo zawadi.
Sio zawadi kabisa.
Naam.
Naam.
Ni nini maana ya matendo ya huduma?
Basi matendo ya huduma ni mambo mengi za kinyumbani. Inaweza kuwa kumsaidia nyumbani, mvulia kiatu, mpigie brashi, mpigie rangi kiatu. Inaweza kuwa mambo mengi.
Kupasi nguo.
Kupasi nguo. Basi hayo yote ndio huduma. Maana yake hulipwi, wafanya kwa ajili ya upendo. Basi pia tunafaa kuangalia kwamba isiwe katika, unajua hapa kwetu kwa bara letu, kuna wakati wanaume hawafai kuingia jikoni, wala wanawake hawafai kufyeka huko nje. Basi kwa ajili ya upendo, pia wewe mwanaume utaingia jikoni kumsaidia mkewe, naye mwanamke atatoka nje kusaidia mwanaume kufyeka. Basi hiyo ndio huduma, huduma ile ambayo unajitolea kwa ajili ya mapenzi.
Naam.
Naam.
Tunapokaribia kutamatisha kipindi, pengine ni mambo gani kuhusiana na lugha hizi za kimapenzi ambayo ungependa tuzingatie?
Ningependa kwanza kusema asante kwa Daktari Gary Chapman ambaye ametusaidia, ametupa mwongozo katika lugha hizi tano, na ningesisitiza kwamba tujaribu kukisoma, tuvisome na tuzitie maanani, tuongee na wenzetu, wapenzi wetu na kuyatekeleza katika maisha yao ili waone utofauti. Unajua kubadilika inaanza na wewe. Basi wakiona haya, basi watagundua kweli kuna mapenzi hapa. Na mwishowe Mungu ndio mweza yote. Tukumbuke kuomba. Mungu atusaidie tuweze kunena vizuri, tuweze kuomba vizuri, tuweze kuwatendea mema wapenzio.
Tumefika tamati ya kipindi chetu hii leo, lakini kabla hatujamalizia, ningependa tuweze kuomba pamoja. Hebu tuombe, na ningekusihi uweze kurudia ombi hili baada ya mimi. Tuombe. Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa ndoa yangu. Asante kwa kutupenda. Naomba unisaidie kumpenda mpenzi wangu kwa upendo wako mkuu. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Asante kwa kuomba pamoja nami ombi hilo. Hadi hivi sasa tunakamilisha kipindi hiki. Tumekuwa naye Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Basi iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza tutumie ujumbe mfupi kwenye namba 0721 97 0520 au andika barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Kumbuka kuwa kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Mie nimekuwa kwa msimulizi Steve Amiri. Zidi kubarikiwa na zingatia lugha hizi tano za mapenzi.